Wakati ligi mbalimbali zikiwa zimesimama kupisha fainali za kombe la dunia, leo nimekusogezea rekodi ambazo pengine hujawahi kuzisikia. Mimi ni Deogratus Festo, ninayepatikana Instagram kwa Deofesto TZD. Rekodi ya kwanza ni kadi nyekundu bila kugusa mpira. Kama ulikuwa hujui, kwenye historia ya ligi kuu ya England kuna wachezaji watatu walionyeshwa kadi nyekundu ikiwa hata hawajagusa mpira. Masta hao ni Andreas Johansen, hiyo ilikuwa ni mwaka 2004, Keith Gillespie mwaka 2007 na Dave Kison mwaka 2007. Wachezaji hao wameweka rekodi hiyo ambayo wenyewe hata hawaitaki kwa kuonyeshwa kadi nyekundu bila ya kugusa mpira. Namba 2 ni wachezaji wagoma kutoka. Katika msimu wa 2002-2003, Manchester United iliyokuwa ikifukuzia ubingwa iliikaribisha Fulham kwenye uwanja wa Old Trafford. Katika mechi hiyo Manchester United ilishinda bila presha 3-0, siku ambayo striker wake Ruud van Nistelrooy alipiga hat-trick. Wakati mechi ikiendelea, makocha wote walitaka kufanya mabadiliko, kutoa wachezaji. Matokeo yake hakuna mchezaji aliyetaka kutoka. Mechi hiyo haikuwa na sabu yoyote. Hii ndio mechi pekee ambayo hakuna timu iliyofanya sabu. Namba 3 ni kipa mshambuliaji. Unamkumbuka Paul Robinson? Huyu alikuwa kipa ambaye alijipatia umaarufu mkubwa sana kwenye ligi kuu ya Uingereza wakati alipocheza kwenye vikosi vya Leeds United, Tottenham Hotspur na Blackburn Rovers. Lakini kipa huyo ameweka rekodi ya kuwa mshambuliaji hatari zaidi. Robinson si alikuwa akifunga mabao tu kwenye ligi kuu ya Uingereza, bali ametoa asisti 5 pia, huku akiwahi kupata penati kwa kuchezewa rafu ndani ya boksi la timu pinzani. Pamoja na kutokuwa kwenye namba ya kudumu ndani, lakini alikuwa akisumbua sana akicheza nafasi hiyo. Rekodi namba 4, mechi isiyokuwa na kona. Anza kushangaa bwana matokeo ya mechi hii. Wigan ikiwa nyumbani ilikubali kipigo cha mabao 6-0 kutoka kwa Chelsea, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2010. Mechi hiyo imeingia kwenye kitabu cha historia ya ligi kuu ya Uingereza kwa jambo moja tu: hakuna mpira wowote wa kona uliopigwa katika mchezo huo, licha ya mtu kupigwa nyingi. Hakuna mechi nyingine kwenye ligi kuu ya Uingereza ambayo ilichezwa kwa dakika zote 90 isitokee kona hata moja. Rekodi ya 5 ni hat-trick, mipira ya adhabu. Set piece ndiyo jina linalotumika kwenye soka wakati mpira unapohusisha free kick au penalty kick. Hivyo basi, striker Wayne Rooney mwaka 2011 na gwiji wa Southampton Matt Le Tissier mwaka 1995 walifunga hat-trick zao kwa mipira ya aina hiyo, ambapo wakali hao kwenye mechi zao walizocheza. Siku ambayo walifunga mara tatu walifanya hivyo kwa mipira ya set pieces. Mimi ni Deogratus Festo Diof, ninayepatikana Instagram kwa Deofesto TZD. Asanteni.